Kaka, naenda kuangalia kwenye mabonanza ya Serengeti wanaocheza kwenye magari, mbona anaruka vizuri akina Chino?
Ah, mimi nakwambia kitu kimoja. Yaani kwa performance.
Si umenielewa vizuri? Yaani wewe kwa performance kibongo bongo hatuna msanii kama Alikiba. Yaani nenda kokote kule. Mtu anakuimbia live kama vile yuko studio.
Kwa wewe show zote umeziangalia tatu.
Eh?
Eh.
Zote ni mgana ziangalia, Harmonize nimeangalia tena. Yaani nimeangalia kwa yule jamaa anayependa kusifia Wasafi.
Nani?
Huyu nani wa Bongo 5 huyu Elmando.
Elmando.
Eh, si mjinga yule, si anapewa hela, anapewa vishilingi shilingi hivi. Hela asifia hata utumbo.
Kwa
Hapo sikiliza, nataka kuniambia hivi tangu nani Diamond, Alikiba, Harmonize waanze kupiga show. Ushawahi kuona kuna show yote ambayo ishawahi kuiponda Wasafi?
nani?
Elmando.
Ah, sasa huko mimi sijui.
Nataka uniambie tu.
Ah, huko sijui.
Ndio maana nataka nikuelekeze sasa. Ndio maana nakwambiaje, usije ukaharibiwa na watu wanaopewa vishilingi shilingi hivi wanasifia hata kitu kibovu. Yaani ngoja nikuelekeze kitu.
Kwa hiyo show zote umeziangalia?
Zote nimeziangalia. Mimi zote nimeziangalia.
Kabisa? Kabisa?
Yaani zote nimeziangalia.
Okay, sawa. Sasa hivi show ya nani nazungumziwa sana sasa hivi?
Na ngoja nikuelekeze. Nataka nikwambie ya Alikiba.
Ya Alikiba.
Eh.
Kabisa? Hebu ingia na mtandaoni.
Hata sasa hivi tuingie hata kwa Elmando.
Ah, sasa usimwangalie mtu mmoja.
Ah, yaani nataka kwanza nikuelekeze kitu kimoja.
Sikiza, usimwangalie mtu mmoja.
Ah, nitaka nikuelekeze kitu kimoja.
Angalia zile comment za watu.
Yaani unajua kwa nini nakwambia hivyo? Yule jamaa hajawahi kuponda show yote ya Wasafi. Hata angeenda kuimba Lava Lava. Hata angeimba Lava Lava. Yule jamaa lazima atasifia.
Ah, sasa mimi simzungumzie mtu, mimi nataka nizungumzie
Nataka nikuelekeze. Ah, yaani unajua kwa nini nakwambia kwanza kitu hicho? Yaani nataka nikuelekeze kwanza. Kuna wale watu ambao haoneshi kwamba yeye ni chawa wa sehemu fulani. Umenielewa? Lakini anakuwa ni chawa wa moja kwa moja. Yaani ukiona mpaka yule chawa moja kwa moja anaenda kusifia hata upande wa pili. Uje kile kitu kilichopikwa pale amekikubali. Mimi nilichokwambia ni hivi, umesikia? Zuchu mimi simkatai. Si yaani hata kama wewe mwenyewe ukiimba hapa, mimi siwezi kukataa. Kwa sababu mimi siwezi kujua energy yako unatumia vipi. Si umenielewa? Na wewe unajifocus vipi kile kitu? Lakini mimi nikwambie kitu. Mimi sitaki, yani kama ningekuwa nataka hii nani? Kwa sababu Diamond akiwa anaimba kwenye stage, ni sawa namwangalia Msami.
Msami Baby.
Eh, Msami sinamjua yule dancer ambayo hata juzi kati walikuwa na Chino wanazunguka zunguka, si walikuwa na manani wanatengeneza kama vigurupuru vya madensa si nini na nini.
Eh.
Sinamjua yule jamaa anacheza ni nyoko. Yaani kuna yule, kuna wale wakina Muki wale watoto si wa Kigoma wale wa makomando wale.
Makomando.
Si unawajua?
Kuja.
Wale washikaji wanacheza ni hatari. Sasa kama unataka show za hivyo za kina Diamond ndio unatafuta wale.
Bali.
Konga biti tu pale wacheze uangalie. Diamond agahafui.
Kijiji huko mtandaoni bana wanasema
Sio, umenielewa vizuri? Sasa ngoja nikuelekeze. Ngoja nikuelekeze sasa. Sema ni hivi, unasikia? Kama hivyo unavyosema, saa nyingine unakuta msanii anaweza kaa anapika chakula kizuri, lakini ule mvuto tu au walaji wenyewe yaani hawakitaki kile.
Walaji. Walaji wao.
Unajua sasa hivi watu wanataka kwenda na dunia ya kisasa tulionayo. Si umeelewa? Lakini kibongo bongo hata sasa hivi mtafute mtu yoyote, hakuna msanii ambaye anaweza kumfikia Alikiba.
Kwa katika lengo gani?
Yaani kwenye ukisimama pale kwenye stage, chakula anachokupikia, umeelewa vizuri?
Sasa issue kitu ambacho hichi kitu ambacho
Chakula anachokupikia. Mimi sitaki udesa, yaani udesa kurukaruka, nitawatafuta. Tatafuta hao watoto wanaocheza cheza kwenye mabonanza.
umesikia kitu ambacho Harmonize, I mean kwamba Alikiba anazidi wasanii wengine wa Tanzania hapa.
Eh.
Ukimtoa Christian Bella ni sawa na live band. Alikiba anaimba live band.
Sasa ndio maana ndio msikilize sasa, ndio maana ya show. Yaani maana hata kama mtu anakunywa chai, hamwagi mwagi chai, yaani utamu ni ule ule. Yaani utamu nao, sikiliza, utamu yaani utamu nao pata kwenye sukari ya kile kikombe.
Ah, kwa zungumza katika live band.
Mimi sitaki kucheza.
Eh.
Kucheza. Ndio maana nikakwambiaje, kama ninataka kucheza na watafuta watoto wanaocheza na nani na safari kila siku mabonanza yapo.
Eh. Eh.
Mimi sinazunguka mjini.
Akumbuka kwa mzungumza Alikiba katika lengo ya nini? Kwenda juu kuimba live band.
Ndio maana ya show, yaani ndio maana ya show. Mimi sitaki kudance.
Ah, katika upande wa live band Alikiba anazidi wasanii wengi ndio.
Yaani ukitaka kudance, sikiliza, ukitaka kudance, umeelewa? Ukitaka kudance, mimi natafuta wakina Msami.
Sema hata Alikiba kule na kijiji chake ujue Kenya.
Hmm?
Eh, Alikiba.
Sio, yaani hata hapa Bongo. Yaani ngoja nikuelekeze.
Kule sio unajua kule sikaoa.
Sikiliza, ngoja nikuulize swali. Ah, nataka nikuulize swali dogo. Kwani Diamond kula na mtoto?
Anaye.
Sasa, yaani ukiachana na hayo, mbali na hayo, umeelewa vizuri? Kila msanii yoyote yule anakuwa na kijiji chake. Yaani ngoja nikwambie kitu. Ni cheni, hii inaitwa ni cheni. Ndio maana Diamond mwenyewe, Diamond nakubalika kwa anasema kwamba yeye Afrika sijui ndo au Afrika Mashariki, ukanda wa Afrika Mashariki ndo anawakilisha. Hajawahi kwenda kupiga show peke yake kama yeye. Yaani mimi naenda kupiga show mimi kama mimi sitaki machawa.
Diamond.
Hajaenda kupiga show.
Wanaenda na machawa.
Alienda lini alienda kupiga show peke yake kwenye nchi za watu? Hata kwenye nchi za watu au hapa Bongo ni lini amepiga show peke yake?
Yaani peke yake kama peke yake Diamond.
Yaani mimi sasa ni Diamond naonesha umwamba wangu. Bwana na nyimbo nyingi, na nyimbo 100 na nyimbo 100 na tunashindwa kukesha nazo.
Eh. Kwani ile show aliyopiga kwa kipindi kile Kenya kwa Raila Odinga alienda na nani?
Hakupiga peke yake, alikutana na wasanii wengine.
Wewe unazungumza kuandaa show mwenyewe ama kuandaa vipi?
Yaani kimfano yeye.